Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Alhamisi ya Oktoba 27 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udondozi, dakika chache za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, 14,500 walioghushi vyeti kulipwa bilioni 47 ni michango yao. Rais Samia ashukuriwa kwa moyo wa upendo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika EU yatoa bilioni 372 sekta ya fedha, uchumi wa buluu. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi aeleza minara 42 inavyokuza uchumi. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mamia kunufaika ukarabati barabara korofi halmashauri zote. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali yawekeza trilioni 70 mashirika ya umma. Habari katika ukurasa wa pili. Shule iliyobadili namba ya mwanafunzi ya IT serikali. Habari katika ukurasa wa 5. Moto mwingine wazuka mlima Kilimanjaro. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika binti sekondari afa akidaiwa kunywa sumu. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Alhamisi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ndege kizungumkuti, NSSF yaeleza sababu za kutafuta mteja wa kumuuzia mradi huo uliogubikwa na madai ya ufisadi. Wabunge na wasomi wazungumzia uamuzi huo na matokeo yake. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika CUF ACT Wazalendo zarusha lawama bei ndogo ya korosho. Habari katika ukurasa wa 6. Shilingi bilioni 47 kugawiwa wafanyakazi vyeti feki. Habari katika ukurasa wa pili. Adhabu ya familia yasababisha kifo. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika maofisa wahamiaji wauawa wakisaka wahamiaji haramu. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi Alhamisi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia awaparaha wenye vyeti feki, abariki warejeshewe michango yao ya mifuko ya hifadhi ya jamii kuanzia Novemba. Serikali ya onya waajiri watakaowekea vikwazo. Habari katika ukurasa wa 4. Kuimarika kwa uchumi kwa neemesha benki ya KCB. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. LNG kuleta neema shilingi trilioni 16.5 kwa mwaka. Habari katika ukurasa wa 5. Tanzania yaandika rekodi vita ya ubaguzi kijinsia. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika ACT yaandika mbinu mkwamo wa korosho. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni watumishi wa vyeti feki kulipwa mafao, ni walioondolewa katika utumishi baada ya uhakiki wa mwaka 2016. Serikali yawatengea mabilioni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika sekta ya benki yaimarika baada ya janga la Uviko 19. Habari katika ukurasa wa 3. Ripoti maalum simulizi ya mwanamke Loliondo waliogeukia mkaa kuikabili njaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika adaiwa kumchinja hadi kumuua rafiki yake kisa supu. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele, habari za michezo na burudani, limeandika Simba Azam mechi ya viwango ufundi. Habari ni katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, sekta ya kilimo viwanda kupewa umuhimu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika TEHAMA ina mchango mkubwa kwenye maendeleo. Habari katika ukurasa wa pili. Wananchi walalamikia viongozi wasiokaa ofisini kuwasikiliza. Habari katika ukurasa wa 4.
Samia awabeba walioondolewa kazini. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Hemedi aitaka wizara mambo ya nje kutangaza fursa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo Alhamisi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni hifadhi Ruaha kunusurika. Serikali yatangaza msimamo mkali kuhakikisha hifadhi hiyo bonde la Ihefu Usangu vinaokolewa dhidi ya uvamizi wa wafugaji, wakulima na wavuvi wanaofanya shughuli zao katika kingo za mto Ruaha. Vijiji vitano vya Madundas, Luhanga, Iyala, Msanga pamoja na Kilambo ambavyo vina idadi ya wakazi 21,000 vyatakiwa kuhama sambamba na vitongoji 41. Misira yaunga mkono msimamo wa serikali yataka GN ya mwaka 2008 itekelezwe haraka kunusuru hasara kubwa kwa taifa. Yasisitiza umuhimu wa mto Ruaha kwenye miradi mikubwa ya umeme ya Kidatu, Kihansi, Mtera, Mwalimu Nyerere sambamba na kuwa na chanzo muhimu cha maji. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Hali mbaya mvua za vuli, kiangazi hatihati kutamalaki hadi Januari mwishoni kwa sehemu kubwa ya nchi. Hali hiyo itasababisha njaa, uhaba wa maji safi na salama, maradhi ya mlipuko, migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Na mamlaka za hifadhi TMA yashauri wakulima kulima mazao yanayohimili ukame na kukua kwa muda mfupi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika NMB ndio benki kinara kwa usawa wa kijinsia Afrika. Habari katika ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika no Mayele no problem, Feitoto irejesha Yanga kileleni, Nabi afikisha mechi 44 bila kipigo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Azam Simba ni mabao tu, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku. Ni Azam FC dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Otara ajitoa Simba, kocha Mgunda amtaja Ockra, asema ufundi umembeba mapema. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kisubi yarejesha mzuka polisi Tanzania. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika kijiwe cha Salim, tetesi za usajili Saido aizamisha Ruvu, hadithi ya dhuruba. Vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika michongo ya Arteta, habari katika ukurasa wa 18. Kaseja fanya uamuzi mgumu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huku gazeti hili likiandika Europa League leo Alhamis ni PSV vs Arsenal, mchezo unapigwa saa 1:45 usiku. Europa leo Alhamis ni Man United vs Sheriff, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku Old Trafford. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake mbele wa gazeti hili. Nabi atoa masharti Yanga, Feitoto aimaliza KMC, Yanga ikiendeleza unbeaten, matokeo ikiwa ni Yanga 1 KMC 0. Lakini pia gazeti hili limeandika Azam Simba show kali, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Bosi Simba apiga mkwara mzito, Aziz Ki awaonya Simba. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba wana jambo na Nabi. Undani wa taarifa hizi unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Sport Extra Alhamisi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Raha mikononi mwangu lenye kusema burudiko tosha. Habari iliyopewa kipaumbele ni kutushusha sisi, kazi ipo. Yanga yaipiga KMC bila Mayele, mwenyewe afunguka mazito. Nabi aweka historia mechi 44 bila kupoteza. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Queens ya paki babe, kocha Simba aomba kazi Azam. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi apewa masharti magumu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Leo ni Mzizima Dabi, acha boli tembee, kocha Azam achimba mkwara, Mgunda awatoa hofu Simba.
Habari katika kurasa za 8 za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika fuatilia tamthilia ya Jua Kali na Huba katika ukurasa wa 8 na ukurasa wa 9 wa gazeti Spoti Raha. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Spoti Raha. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Spoti Raha linakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa za habari mpya kupitia hapa Live TV. Asante kwa sasa.